Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Sheila,
Hello. Yeah?
mambo ni Massawe.
Sasa
Fiti. Unasemaje?
niko fiti.
Ehe.
Nilikuwa nakwambia hiyo story ya baba ya mtoto wangu.
Gani? Jielezee vizuri, msikilizaji anakusikiliza, jielezee vizuri.
Sasa nilikuwa na baba mtoto wangu anaitwa Collins. Hataki kusaidia mtoto.
Mhm.
Alinipea mimba nikiwa form 4. Sasa after hapo akaniambia niende nikae na yeye.
Ehe.
Kukaa na yeye kidogo kidogo kuzaa mtoto, akaniambia amepata kazi Tanzania.
Mhm.
Na mimi nilikuwa karibu kujifungua.
Ehe.
Ikafika miezi 7
Ehe.
nikaenda clinic.
Mhm.
Hiyo siku nikaambiwa ati siko sawa, nafaa kuadmitiwa. Ndio nilikuwa mgonjwa.
Mhm.
Nikiwa hapo ndo next day nikafanyiwa operation.
Mhm.
Mtoto akiwa 7 months.
Ehe.
Mtoto alizaliwa kama ako weak, hakuwa ananyonya, hakuwa anafanya anything, ikabidi ampeleke nursery nikiwa hospitali.
Mhm.
Nilikuwa nikimpigia simu, mara anachukua simu yangu, mara anakataa kuchukua simu yangu kwa sababu alikuwa huko Tanzania. Sasa ilikuwa tu lazima tucommunicate through WhatsApp.
Ehe.
Nikamwambia nimejifungua, akaniambia natuma sister yake kuja kwa hospitali kuniona. Nilikuwa hapo Shalom Athi River, nikafikiria sister yake anakuja kuniona. Nilimaliza kwa hospitali 3 months hata bila mtu kuja kunitembelea. Sasa after hapo mimi kutoka kwa hospitali ndo next day before nitoke hospitali nikamwambia wanataka kunidischarge but hakuna pesa imelipa kwa sababu sikuwa na Linda Mama na sikuwa na NHIF. Ndio akaniambia anakuja, akakuja tu akalipa hiyo pesa, akaniambia nitoke niende. Nikamwambia sasa nifanye aje? Akaniambia yeye ako busy, ataniletea mtu kuja hapo kunisaidia kwa nyumba.
Utoke uende wapi? Eh.
Nikakaa kidogo, mtoto akafikisha 3 months akarudi. Kurudi hivyo aniongeleshi kwa nyumba, anafanya tu vitu zake. Sasa mimi nashindwa kwa nini. Sasa ndio nikapigia sister yangu nikamwambia kama naweza enda kwako kwa sababu hakuna haja nikae kwa nyumba kwa mtu aniongeleshe. Mimi nikaamua kuja kwa sister yangu.
Mhm.
Alafu akanipigia simu akaniambia eti mimi sijakufukuza, lakini ujue tu huyo mtoto kuna siku tutamrudisha. Mimi nikamwambia mimi sijaenda kwa ubaya kwa sababu mimi niko na wewe kwa nyumba, hutaki kunisaidia, hutaki kufanya chochote, hata gas imeisha, niko na mtoto, hutaki kurefill gas, hutaki kunipea pesa chakula. She's always busy tu, mara kwa laptop, mara kwa simu. Sasa mimi nikaamua tu nijitoe niende nikae kwa sister yangu. So kwa sister yangu mimi nikaenda nyumbani nikaacha huko mtoto, mimi nikarudi college.
Okay.
Nikasema 2 years hivi school fees ikakataa kwa sababu venye nimekuambia mimi niko na single parent na huyo parent ni step mother, of which hata vitu mingi anaweza kosa kufanyia. Ikabidi niende ni hustle kusaidia mtoto wangu. Nikimpigia simu hataki kusikia story yangu, ananiambia nimrudishie mtoto yeye mwenyewe alee. Mimi namwambia mtoto anataka na mamake for 18 years ndo arudishe kwao.
Mm.
Acha tu mimi ni hustle na mtoto wangu kwa sababu hata nilikuwa kwa hospitali huko concerned na hata tu kuja kunitembelea na hata hakuna any of your friend alikuja kuniona kwa hospitali, nitakuwa kwa hospitali for 3 months. Acha tu basi mtoto wangu kama bado niko hai nikae na yeye. Akakataa, akaniambia hakuna kitu atafanyia mtoto, lazima tu nichukue mtoto nimpeleke kwa mikono yake ndio atasaidia mtoto. Nimeng'ang'ana na huyo mtoto nikifulia watu, nikienda kazi za nyumba ndio mtoto apate kukula, kwa sababu mimi ndio first born na niko na watoto wetu huko nyuma wenye wananifuata, wanaangalia tu mimi kwa sababu babangu alikufa, mamangu alikufa, tuko na step mother. Nikamwambia basi nisaidie tu mtoto peke yake. Alikataa kabisa, akasema nibebe mtoto nimpelekee aende naye huko Tanzania. Mimi nikakataa. Sasa kukataa, kumbe nilikosa.
Huyu jamani Mtanzania ama anafanya tu kazi Tanzania?
Sasa hivi mtoto amefikisha umri wa kwenda, nimeng'ang'ana na mtoto from hiyo muda yote mpaka saa yako 3 years, anafaa kwenda shule.
Ndio nauliza.
Ni juzi tena akaniambia kwani mama dadi alikufa. Hivyo ndo nikaanza tu kule, nikamwambia dadi yako tu, hata simpigie simu niongee naye. Nikimpigia simu anakata. Mamangu akimpigia simu anasema niko busy, ati mate niko busy, niko busy. Hivyo ndo anashindanga tu kutuambia. Hakuna siku hata ashaituma hata shilingi moja kwa mtoto, na sasa ndio huyo ako na 3 years anafaa kwenda shule. Hata birth certificate kimwambia tafutie mtoto hataki, na ako tu hapa Nairobi.
Ni Mtanzania ama anayefanya tu kazi Tanzania?
Anafanya kazi Tanzania, ni businessman, ana mara ako Mombasa, ako Nairobi, Tanzania. Sasa haina sia, ako tu Nairobi. Hata juzi nilimpigia simu nikasema natamani tukutane na wewe tuone venye tunapeleka mtoto shule. Ati niko busy. Sasa ndio uko wapi? Ati niko Rongai. Ambia tu sawa.
Subiri tumpigie simu.
Yeah.
Anaitwa nani umesema?
Anaitwa Colin.
Okay, subiri.
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Hello?
Collins.
Naam.
Habari gani?
Nzuri sana.
Umeshindaje?
Nashukuru niko mzima.
Nashukuru pia mimi niko salama.
Naongea na nani?
Kwa jina mimi naitwa Stacy.
Kutoka wapi?
Stacy, niko hapa mjini Nairobi
Aha.
na nikaletewa swala nzito sana mwenzangu.
Aha.
Nikasema nitakupigia simu tuzungumze kama watu wazima. Unasemaje mwenzangu? Sijakusikia vizuri.
Oh, na umesema uko Nairobi?
Nipo Nairobi.
Ya.
Sasa kuna dada, sijui kama unamtambua kwa jina Sheila.
Anasema nini?
Analia, umemkwaza roho yake.
Aha.
Umetelekeza majukumu yako ya kuwa mzazi. Sasa kwa kweli anashindwa kulea peke yake.
Mhm. Mhm.
Gharama ya maisha imekwenda juu, anaomba tu kusema nawe na umpatie tu wito wako.
Yeah.
Yes, niko naye hapa kwenye simu na mimi.
Hello.
Yeah, no, nakusikia.
Habari yako?
Nzuri.
Sasa mbona ulikataa kusomesha mtoto kweli? Mbona ulikataa kunisaidia kulea mtoto?
Eti nilifanya nini?
Ulikataa kunisaidia kulea mtoto na kumpeleka shule. Kila wakati nakupigia simu nasema utapiga, utapiga. Mpaka mamangu anakupigia simu utasema uko busy, utampigia na upigi, utampigia na upigi. Hata mtoto akiwa hosi ukipigia tu simu unasema ndio hiyo utapiga, utapiga, unapigi. Kwani mimi mtoto alikukosea nini?
Mimi nilikuambia aje?
Hebu niambie ulisema aje?
Oh, unataka nirudie?
Asema labda nilisahau, hebu niambie.
Oh, sitarudia tena.
Unashindwa kusema eti nikuletee mtoto, mtoto akiwa kwa mikono yako huwezi shinda kusomesha na huwezi kushinda kumlea. Lakini pia unatambua tu vizuri venye nimeng'ang'ana na huyo mtoto kweli. Nimejaribu yangu ya kutosha na nimekuambia stori yangu ya nyumbani.
Sasa kama umejaribu ya kutosha, mimi uniletee mtoto, mimi nitashindwa kukupeleka mtoto shuleni? Nilikwambia aje mimi?
Uniambia nikuletee mtoto mpeleke shule.
Alafu ulifanya hivyo? We kwanza ukai na mtoto. We uko na huyo mtoto?
Sasa mimi nitakaa chini na mtoto tukule nao ama tukule nini? Si lazima ni hasa nipate ni mtoto alavaa, mtoto anaenda shule kwa sababu babake kama hataki kumsaidia mimi nitafanya nini?
Oh,
Nikae huko.
mimi nilitoa mtoto kwangu kwa nyumba, ama ni wewe ndio ulitorosha mtoto?
Mimi ndo nilitoka
Hiyo ujinga hebu mwachane nayo.
jina gani?
Deadbeat kila siku saa 6 na Massawe Japanni.
Hello? Hello?
Hello.
Collins, ngoja nipatie muda ni
Niko kazi, unajua niko kazi saa hii.
sawa, hata sisi tuko kazini. Collins,
Naam.
unajua kulingana na sheria huyu mtoto bado ni ana umri mdogo, miaka 3, na ameishi na mama miaka yote.
Mhm. Mhm.
Kwa kweli ana uzoefu wa mama tukilinganisha na wewe, so itakuwa ni ngumu hata kwa, umenielewa, kupatiwa mtoto, umenielewa?
Sema. Unasema?
Kulingana na sheria zilizopo itakuwa ni ngumu kwako wewe kupatiwa huyu mtoto eh? Sasa mimi ningependa ushauri.
Na sasa dada, mama mwenyewe akai na huyo mtoto, hebu niambie. Ye mwenyewe akai na mtoto. Eh?
Sasa mimi nitashinda kuvuruga na mtoto nikienda kufanya kazi.
Anasema
Nikule kwa mgongo jameni. Mtoto hakuli, mtoto hana nguo, mtoto hana chochote. Mimi sitakaa tu hapo jameni.
Kwa sababu yako, kwa sababu ya kichwa yenu ngumu hamwezi elewa.
Lazima nipate.
Eh? Mimi nilikueleza ile siku ulikuja Kisumu nikiwa nafanya kazi huko.
Kichwa kigumu aje.
Si ulitoroka? Nilikupea muda urudi nione vile nasaidia mtoto, tena ulitoroka.
Nikarudi Nairobi, nikakwambia aje?
Nilitoroka kwa sababu gani? Niambie tu makosa ilikuwa nini ndio nikatoroka. Mimi si mwenda wazimu, nikae tu zangu nianze kutoroka bure bila sababu.
Wacha nikwambie, hakuna shortcut kwa maisha, haiwezi fanyika hivyo. Ni lazima mimi unisikize vile mimi nakwambia.
Aya basi, makosa ni yangu basi.
Naelewa?
Sasa nikubali kila kitu, lakini sababu mtoto.
Mimi ndio nilikuoa, sio wale unaniambia.
Okay, mtoto ako very innocent, ajui makosa yoyote, basi msaidie.
Collins.
Sema.
Sasa tu, okay, makosa yamefanyika, mlikwazana kama watu wawili wazima, tunataka kusonga mbele, tunataka pia wewe uwe katika maisha ya huyu mtoto. Unasemaje?
Okay, au waende wakae chini kwa sababu unanisikiza?
Nakusikia.
Halo?
Nakusikia.
Nasikiza.
Wazazi wake ndio wanampea ile funzo ambayo haiwezi kumfaa, haiwezi kumsaidia. Unaona?
Nasikia.
Wazazi wako ndio wanakupotosha, hata unaenda kwa redio wanakupotosha. Mimi sikukataa kusaidia mtoto wangu, ni nyinyi hamwezi kunisikiza.
Yes. Wewe unataka tukufanyie kila kitu kenye unasema, mbona wewe pia usisikize wazazi? Kwa sababu mimi nilikwambia, mimi huwa nasikiza wazazi venye wananielekeza, na kuna siku washanielekeza kwa njia mbaya.
Wacha, kama unataka kubeba msalaba wako beba tu, lakini usiwekelee mtoto. Wewe mwenyewe wakati ulitoroka Nairobi, wewe hukutoroka mtoto ulipea sister yako, wewe ukaenda Rongai kukaa huko, kwa sababu hukujakuwa ready kukaa na mtoto wako wewe. Alafu unataka sasa usaidiwe kwa redio. Hiyo ni msaada gani unataka upewe?
Mimi ni hivyo na mtoto yeye muda yote, alafu unasema siko ready kusaidia mtoto wangu. Kama singekuwa ready mimi ningekurushia hapo pesa na niende zangu. Mbona niko tu na yeye kila wakati? Unataka nikae na mtoto wangu hapo hapo, nitakula nini na mwenyewe hutaki kunitumia hata pesa.
So, hebu wacha mimi nifanye kazi, wacha mimi nifanye kazi. Niko na supervisor wangu hapa, wacha nifanye kazi.
Unafanya kazi na hiyo pesa unapeleka kama mtu kupeleka mtoto shule.
Leta mtoto nipeleke shule, mletee hata saa hii uone kama hataenda shule,
Alafu akae na nani? Alafu atakaa na nani na mimi bado niko hai?
kwa sababu wewe ukai na yeye, kwani atakaa kwa msituni? Wewe unakaa na yeye, mlete hata kesho uone kama ataenda, atakosa kwenda shuleni.
Ukuja ateseka hivyo kama mimi bado niko hai. Mbona tu usimsaidia akifikisha ile umri ya mimi kukurudishia nitakurudishia.
Nakwambia leta mtoto hata kesho, naweza kutumia fare umlete,
Basi mtoto afikishe kama ni 5 years mimi nitakurudishia. But sasa mtoto bado ni mdogo na sitaki ateseke kwa mikono yako. Utakuwa unaenda kazi na mwacha wapi?
kwa sababu hata wewe ukai na mtoto, wewe ukai na mtoto unaniambia utaki ateseke ndini.
Akiwa kwa mikono ya mamangu najua ako sawa.
Lete hata kesho, naweza tumia we fare uweke mtoto kwa gari ama ukuje na yeye, mimi nitampeleka shule. Si ni sheria, mtoto anafaa kupata elimu.
Na anafaa kaa na mamake up to 18 years.
Na wewe ukai na yeye, kwani wewe unaishi na mtoto? Wacha kunisumbua.
Kwa sababu gani? Sawa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
My dear, hii hata tukambembeleza tukazungumza siku nzima hatutawahi songa hapa. Jamaa bado ana hasira. Mimi nitakushauri sheria ichukue mkondo wake. Mara njia ni mbili, aidha upige simu katika idara ya watoto 116 utapata usaidizi, ama uende kwa mhudumu wa idara ya watoto Ezekiel.
Yes.
Mnapatananga na watu wajeuri hivi wapi? Alikuwa hivi mwanzo wa mahusiano?
Ni sawa. Sorry?
Alikuwa hivi mwanzo wa mahusiano? Alikuwa tu hivi kichwa?
Yaani anakuanga tu hata kwa nyumba limeongelezanga tu hivyo. Ukitaka upika kama hutaki unaacha. Yaani anakuanga tu hivyo na madharau. Mamake ndo anafanyanga naongea hivyo. Sasa sijui ni kwa nini.
Haya, sawa dadangu, chukua ushauri niliokupatia, wacha tu sheria ichukue mkondo wake. Ikishindikana kwamba hata hawezi kusikiliza wazazi wako, there's nothing much you can do. Wacha atasikiza sheria.
Sawa, asante, nashukuru.
Pole, tuko pamoja. Pole sana.